Edo, sawa. Edo, tumefanikiwa kupata goli 1-0 dhidi ya timu ngumu, timu ya taifa ya Uganda. Wewe ulikuwepo kule, umeishuhudia timu. Nini ambacho kimepelekea mpaka tukapata matokeo ya ushindi?
Kwanza tukizungumza ukweli ni kwamba wachezaji wetu sasa hivi ni washindani na wameandaliwa, kwa sababu tuna wachezaji ambao wanacheza nje ambao tunawajua ni wengi, na wengine walikaa benchi, vijana wanasikia, huyu anatoka Serbia, huyu anacheza Uturuki na walikuwa wamekaa nje, hiyo inajulikana. Lakini kitu kingine ni kwamba hata wachezaji wa ndani wanacheza katika level ambayo ni kubwa. Ukiangalia labda sijui Baka, Mwamnyeto, Aishi na wachezaji mbalimbali, ni wachezaji ambao hapa katika michuano ya ndani ya Afrika wanacheza katika timu zao hadi zimevuka. Means ni kwamba wako very competitive. Hiko ni kitu cha msingi sana kwa sababu according to FIFA wachezaji wa national team huwa wanaitwa siku 3 kabla ya mechi au kabla ya michuano mbalimbali, inabidi wawe fiti kutoka huko walikokuwa. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wa Stars, achilia mbali wakina Samatta, Kevin Msuva ambao wanatoka nje na wengineo, lakini hata hao ambao ni wa ndani wako tayari kwa ajili ya kishindani na timu zao, labda Simba, Yanga, Azam zinafanya vizuri. Kwa hiyo sijashangazwa sana, issue labda iko kwa Waganda, siwezi kuwazungumzia wao, siwezi kuwazungumzia Waganda, lakini kwa sisi performance zetu, wachezaji wametoa performance ambazo zinatakiwa wakiwa kwenye klabu zao za ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo sijashangazwa sana na huo ushindi, na Waganda nao sasa hivi wanatengeneza generation mpya kusema ukweli. Nadhani kama tukiwatoa wachezaji kama wakina Okwi, Aucho ambao tulikuwa nao kule Misri, wanaweza wakaconsider kustaafu kwa sababu watapisha generation mpya. Sisi tuna generation mpya sasa hivi ambayo inakuwa inafanya vizuri.
Pengine hii ya vilabu vyetu kufanya vizuri michuano ya kimataifa nayo ndio inatuongezea hiyo namna ya kushinda timu ngumu kama Uganda.
Ndio hicho ambacho nimekwambia, kuna wachezaji wa ndani ambao wanapangwa wanacheza vizuri katika klabu zao, na kuna wengine labda wale wa Simba na Yanga tumeona wamevuka robo finali Champions League pamoja na Confederation, na kuna wengine ambao wanacheza viwango vya juu wakicheza na wachezaji wa kimataifa, labda kwa mfano Sopo hivi ukimwangalia, lakini ukiangalia wa nje Novatus Samatta, Msuva, wao always wanacheza kishindani na umekutana na kocha ndani ya siku 3 na wote mmeona kile ambacho kimetokea. National team sio sehemu ya kujifunzia kupokea mpira, kupiga pasi wala nini. Ni sehemu ambayo mnakusanyika, kocha anawaambia tunataka tucheze style fulani, tufanye kitu fulani. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna wachezaji ambao wanaweza wakawakusanya ghafla na wakafanya kile ambacho wamefanya, which is so good for Tanzania.
Kabla ya mchezo kulikuwa kuna kelele, ameachwa Shomari, ameachwa Mohamed Hussein Zimbwe. Jana wamecheza Jobu kulia, amecheza Nova. Ulikuwepo pale umetazama, kulikuwa kuna pengo lolote labda kwa wachezaji kukosekana wa Simba?
Kwa kwanza tuzungumze Shomari na Mohamed Tshabalala. Mohamed Hussein ni wachezaji wazuri sana, wachezaji wa kiwango cha juu, lakini hata replacement zao zilikuwa ni za kiwango cha juu. Nova kule Ubelgiji anatumika kama mlinzi wa kushoto siku hizi na amekuwa akicheza katika kiwango cha juu. Upande wa kulia Jobu ndio mchezaji aliyeassist jana, aliyetoa pasi kwa Kapombe. So unaweza ukaona ni namna gani ambavyo kwa Msuva unaona namna gani ambavyo wamejaribu kucheza katika hizo position katika kiwango cha juu na hakukuwa na madhara katika hayo maeneo. Sipendi sana kuzungumzia watu na sipendi labda kupatwa na miemko kutokana na ushindi. Shomari na Tshabalala, hata mimi mwenyewe nilishangaa kwa nini waliachwa, lakini katika position zao jana watu wamefanya vizuri sana.
Kuna kipindi tulimwona kocha Micho akifoka sana, akiwafokea wachezaji, benchi la ufundi. Nini ambacho kimepelekea mpaka kanafoka? Alikuwa na matumaini makubwa na kile ambacho kimetokea kimekuwa tofauti kwake.
Kusema kweli sikuwa karibu na eneo la tukio, lakini kwa ninavyomfahamu mimi Micho always ni kocha ambaye kwa muda mrefu amekuwa akitudharau wa Tanzania. Yaani anakuwa anaona kama vile Watanzania ni watu ambao hawajui mpira na anapokutana nao sio watu ambao wanaweza wakamfunga. Nadhani ni frustration ya kile ambacho tulikuwa tunafanya dhidi yao.
Taa imewaka kijani, tunaweza tukafuzu sasa katika kundi letu hili.
Mimi na matumaini makubwa, na kwa mfano tusipopata matokeo uwanja wa Taifa, I'll be so disappointed, kwa sababu unapelekwaje Misri ukapata matokeo halafu unarudi Temeke unashindwa kupata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi, lakini nilikuwa nazungumza kwenye ndege na Jobu, anasema mechi itakuwa ngumu sana sana.
Kwa sababu wale jamaa hiyo itakuwa ni do or die, which ambayo nadhani itakuwa ni advantage kwetu kwa sababu itakuwa ni open game, na open game sisi nadhani tuna pace kuliko wao. Siwezi kusema kwamba tutafuzu moja kwa moja, lakini na uhakika tunaweza tukafanya vizuri zaidi pengine kuliko hata tulivyofanya Misri.
Sawa, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amerejea tena, ameweka kila goli goli 10. Hii pia milioni 10. Hii pia inaweza ikawa pia chachu ya sisi kufanya vizuri.
Hiyo ni sehemu ya chachu kwa sababu hata tumeona kwenye klabu zetu waliweka na klabu zikawa zinafunga mabao mengi, lakini naamini football is not all about money tu, sio pesa tu peke yake. Kuna vitu vingine ambavyo watu inabidi wasaidie, mashabiki wajitokeze kwa wingi na of course kila mtu atoe mchango wake kama taifa. Mama anajitahidi kadri anavyoweza, lakini kama mashabiki hamjitokeze wengi, kama hamjahamasika, hakuna ambacho mnaweza kufanya.
Asante sana Edo.
Asante sana.
Shukrani.